Kwa kweli leo nimevamia choo cha kike.
Kwa nini tena?
Hmm?
Kwa nini tena?
Ah, kwa nini dawa ya homa? Wewe kabila gani?
Mimi Mpare.
Mpale. Sasa unaelekea kuwa mpapai.
Kwa nini tena?
Ulewi dia. Ulewi kabisa. Tena unachanganya pombe. Unakunywa pombe aina gani rasmi?
Sasa kweli kwa vipombe hivi vinne naweza nikalewa mimi?
Wewe kwa akili yako hivi vinne.
Labda uniwekee ugoro.
Uvumilivu umenishinda baby la. Baby la. Baby la. Uvumilivu umenishinda baby la. Nipe raha, unipe raha. Baba kweli baby mimi nakupenda sana. Lakini unanitia asala. Kwani baby, uvumilivu umenishinda.
Ushakuwa baby. Ushakuwa baby tena.
Sasa unajua tena mshitukizo. Mimi nimekuelewa sana. Najua rafiki wetu wa Facebook kunywa kunywa sije ukashinda ukakosa nguvu za kwenda guest.
Guest.
Nyumba ya wageni.
Kwani wewe unakaa guest?
Nasemaje? Maliza hivi kinywaji chako twende guest, nyumba ya wageni, nyumba ya wageni.
Twende guest. Guest. Guest kufanya nini?
Mimi wewe najua tumeonana kwenye Facebook. Nikakwambia tuonani. Na mwanaume akikwambia tuonani, ina maana wewe ushachaguliwa.
Kivipi yani? Mimi bado sijakuelewa. Jaribu kunielewesha nikuelewe.
Kimaaba. Nimekutaka kimaaba na nimekuelewa. Wewe njitu umetulia. Njitu uko vizuri, laptop. Wewe laptop.
Mimi laptop tena.
Wewe angalia uchakavu kama huu, uchakavu kama huu. Inatakiwa ufanye na wana kamate. Lakini mimi nimefanya uchakavu kwa mapenzi yangu kwako njiti. Japokuwa tumeonana na Facebook, mpaka nikikualiko ukanywe bia zangu, ina maana mimi nataka la kwako. Usifanye utoto bwana.
Kwa hiyo ndio ulichonitia hapa.
Ndio nilichokuitio.
Kwa hiyo hizi bia zako nne ndio za kunipeleka mimi guest.
Sio nini tuweze kupiga guest, lakini kwamba njiti kwamba kama uliamua ukaja na sisi ni marafiki wa muda mrefu, tuende guest.
Mimi sio mpenzi wako, hujanitongoza, hatuna maelewano yoyote mimi na wewe.
Wewe unaongeaje?
Hapo umeniitia maongezi au umeniita kwenda guest?
Dada, huwezi kujua tu hapa nilipo libomba liko moto.
Eh?
Yaani hapa ulipo nakwambia mlingoti wa chuma, bendera ya chuma.